Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ndugu zangu, karibuni tena, nikukaribisheni kwa mara nyingine tena katika chaneli yetu hii ya Jureej Ruhaniyya. Kikubwa nizidi kutoa tambihi kwamba ni kuombe usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment, na kama una maoni, una mchango wote, basi usisite kuteremsha tu comment hapo chini, na kama darasa umeipenda basi inshallah hiyo ni sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutia taufiki yake. Lakini ukiwa hujaelewa kwa namna moja au nyingine, basi pia niulize tu, na kama utakuwa pia una shida yoyote, labda namna ya kutumia hii elimu katika haya masomo tunayotoa, basi usisite kunitafuta katika namba yangu ya WhatsApp, nambari 0659 11 97 86. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah nitakusaidia bure kabisa, na wala usiwe na shaka, kwa sababu tumejitolea kwa ajili ya Allah. Fadhila hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuwapa na kuwasaidia ndugu zetu, ili tuweze kuonja na kupata zile fadhila ambazo Allah sisi waja wake hasa Waislamu ametutunuku. Leo insha Allah Taala tutaishi na sura miongoni mwa sura za Qur'ani tukufu. Tutaichambua sura hii na namna ya kuitumia kwake, sura yenye maajabu. Sura hii na siri ni nzito, ni nzito, ni kubwa, ni kubwa sana, lakini kathiru minan nasi la ya'lamun, watu wengi hawatambui maskini. Lakini sura ambayo wallahi wa billahi wa tallahi, Qur'ani yote ni ya maajabu, na kila sura iliyokuja ina maajabu yake, lakini watu hawatambui upaka umpate mtu wa kuweza kukuelekeza. Kama hivi, karibu sana. Leo tutaishi na sura inaitwa Surati Fatiha au Surati Alhamdu. Sura hii ina majina mengi sana, lakini tuchukue jina la Surati Fatiha. Kwa nini imeitwa Surati Fatiha? Fatiha Kiarabu maana yake ni ufunguo, Fatahu ufunguzi. Kwa hivyo ni sura ambayo hii ukisoma kwa ajili ya kutaka kitu fulani kiwe chepesi kwako kifunguke, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaweza ukawa ni mwenye kuitumia sura hii ikawa inakusaidia vitu vingi sana. Je, khawasi zake ni zipi? Matumizi yake ni yapi? Ndio pale ambapo unakuta kwamba hujui mpaka upate mtu wa kuweza kukuelewesha. Inshallah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tutaishi na hii sura ili tuweze kujua ina nini ndani yake. Ndio yote yule mwenye kuchukua sura tatu, yani surati Fatiha, Qul a'udhu birabbin nasi na Qul a'udhu birabbil falaq, hizi sura tatu hizi, basi mtu huyu atapata amani. Mwenye kuzisoma hizi sura tatu, mtu huyu atapata amani usiku wake, isipokuwa kifo tu. Sio mchawi, sio jini, hawezi kumpata na kumdhuru isipokuwa kifo tu. Kama Allah akakujalia au labda Allah akapanga ufe, basi kifo tu ndio ambacho hakina kinga. Lakini vitu vyote ambavyo vinavyotokana na watu wabaya, basi mtu yote mwenye kusoma sura tatu hizi usiku kabla ya kulala kwake hupata amani. Lakini surati Fatiha itakaposomwa vizuri, basi surati Fatiha ni ponyo kwa kila ugonjwa unaohusikia wewe na unaojua wewe na usiojua katika huu ulimwengu. Na miongoni mwa siri za surati Fatiha, basi surati Fatiha ukichukua ukachukua zafarani na peni, ile peni ya kijiti zafarani, na ukachukua na maji ya miski au waridi, kisha ukawa ni mwenye kuandika surati Fatiha kwa herufi moja moja mpaka mwisho surati Fatiha, kisha ukaiweka katika chombo cha chombo, kisha ukachukua maji na ukamwaga katika yale maji, maana yake ukaiyeyusha ile surati Fatiha, kisha ukampa mgonjwa yoyote yule, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mgonjwa huyo hupona maradhi papo kwa papo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika maajabu na siri ya surati Fatiha. Mpaka hapo utakuwa umeelewa. Surati Fatiha ni ponyo kwa yeyote yule ambaye atakaitumia vizuri surati Fatiha katika mambo ya maradhi, basi ima labda matumbo, mtu anaumwa tumbo au maradhi yoyote unayojua wewe, basi chukua surati Fatiha iandike, kisha iyeyushe, kisha mpe huyo mgonjwa wako anywe. Wallahi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utaona maajabu ya surati Fatiha. Hivi ni vitu ambavyo vimefanywa na vitu ambavyo wanaita ni Mujarabu. Na Surati Fatiha, kama mtu una matatizo ya kusahau sahau ovyo, lakini pia hata mtoto kama mwanao hayuko vizuri, hafanyi vizuri katika masomo ya sekula au masomo ya dini Qur'ani, bali hayuko vizuri yani katika akili, basi tumia Surati Fatiha kumfungua ubongo wake. Utafanyaje? Sikiliza. Ichukue Surati Fatiha, iandike katika chombo kisafi kabisa, kisha chukua maji safi. Sasa maji ya kuchukua, ima uchukue maji ya kisima au uchukue maji ya mvua. Tena maji ya mvua yenyewe yale ambayo yametoka direct moja kwa moja kutoka juu. Kisha yale maji unayaweka katika kile chombo ambacho kisafi ulichoandikia Surati Fatiha, kisha yatayeyuka. Maana yake Surati Fatiha ikishayeyuka tayari, mpe huyo mtu. Tatizo la kusahau, mtu atatumia maji hayo kwa kunywa asubuhi na jioni. Tena asubuhi kabla hajala kitu anakunywa, alafu na jioni kabla hajalala anakuwa ni mwenye kunywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoto huyo akili yake itakuwa vizuri tu na ufahamu wake utarudi. Hata kama ufahamu huo labda umechukuliwa na watu wabaya wachawi, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa katika hali yake iliyokuwa ya kawaida. Hii ni siri katika Surati Al-Fatiha. Lakini kadhalika Surati Fatiha, kama mtu ana maradhi ya jicho, kama mfano mtu ana maradhi ya jicho, mtu anaumwa na jicho, basi baina ya swala ya alfajiri na ile ya adhana, yani adhana ya swala alfajiri na ikama yake, maana yake ni kwamba kabla ya swala alfajiri adhana ile, basi kipindi hiki cha hapa katikati kabla ya kukimu, basi ukaisoma Surati Fatiha ukamsomea mtu ambaye ana maradhi ya jicho, anaumwa na macho, basi ukamsomea, alafu ukamshika, alafu ukawa yale mate yale unamtemea temea mate wakati unamsomea mara 41. Wallahi mtu huyo ataona tena, ataona uoni kuliko ule uoni ambao alikuwa nao mwanzo. Na kama ni maumivu ya sehemu, kiungo chochote katika viungo vya mwili, basi unashika ile sehemu kadhalika unafanya kama hivyo, kisha utaona maajabu na mtu huyo atakuwa na upeo na sehemu hiyo itakuwa yenye kupona kabisa. Ndugu yangu, sasa hapa nataka nikupe somo la mwisho kabisa, kisha tuangalie klipu inayokuja katika mwendelezo wa Surati Fatiha. Somo la mwisho kabisa nitakupa kinga, nitakupa ponyo la au tiba ya mtu ambaye ameumbwa na nge, ameng'atwa na nge kwa Surati Fatiha. Surati Fatiha ina masiri na ina maajabu. Mtu yote yule ambaye amenying'atwa na nge au ameng'atwa na nyoka, chukua Surati Fatiha. Unachukua maji kidogo, chukua maji kisha yaweke katika chombo, kisha baada ya hapo yale maji tayari, chukua punje ya chumvi mawe. Chukua kipande cha chumvi mawe kiingize ndani ya yale maji ambayo yapo katika kile chombo, kisha yasomea yale maji Surati Fatiha mara 7. Kiyasomea mara 7 tayari, mnyweshe yule ambaye ameng'atwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu maumivu yatakata na hali yake itakuwa hapo hapo na sumu haitakuwa ni yenye kuendelea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii klipu isiwe ikaja kuwa ndefu na ikatisha, isipokuwa inshallah kipande kinachokuja na klipu ijayo inshallah. Kama utakuwa na mpenzi wako lakini mke wako, mume wako, labda unataka mahaba, mapenzi yawe makali, yawe makali, akupende zaidi, inshallah tutakuja kuelezea namna gani ya kufanya kwa kutumia Surati Fatiha. Hii inaitwa tiba halali ya kutengeneza mahaba. Nasemaje? Baada ya hapa, kwa waganga wenye kutumia shirki kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tumia vitu hivi, tumia Qur'ani tukufu, na Qur'ani ndio kila kitu. Ukitaka mapenzi, ukitaka dunia, ukitaka nini, kila kitu ndani ya Qur'ani. Man arada dunia fa alayhi bil Qur'ani, mwenye kutaka dunia ashikamane na Qur'ani. Wa man arada al-akhirah fa alayhi bil Qur'ani, mwenye kutaka maisha ya akhira ashikamane na Qur'ani. Lakini maisha yote mazuri ya dunia na akhira ni Qur'ani pekee. Lakini watu hawajui jinsi gani ya kufanya. Fuatilia Darasa hizi ili uweze kupata mambo kemkem. Amani ya Allah izidi kuwa nawe ndugu mfuatiliaji na mpenzi wangu, na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nikuhusieni kwamba yoyote yule ambaye atakayekuwa, nikuaseni kwamba yoyote yule atakayekuwa ana maoni basi asisite kuleta maoni inshallah. Shukurani, amani ya Allah iwe kwenu na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah.